Kwa watu wengine tupishe hapo, wazee wanaendelea. Naona pale watu wa media mbalimbali.
Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Songea mjini ambaye pia ni naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki katika kata ya Matogoro iliyopo hapa katika manispaa ya Songea. Na mara baada ya kufika hapa akapokelewa na wazee wa mtaa huu ambao wakamvesha vazi la kichifu kuonesha namna walivyompokea kwa mapenzi. Akiwa hapa, Dr. Ndumbaro amesisitiza wananchi ambao wamepitiwa na mradi wa ujenzi wa barabara kuhakikisha wanazilinda barabara ili barabara hizo ziweze kutumika muda mrefu zaidi na kuwasaidia wananchi wa maeneo hayo.
Kulikuwa kuna mradi wa barabara huu, barabara za mjini hizi ulikwama, si tunaona mvua mbili zimenyesha, barabara imefanya nini? Imekwama. Mimi nilivyoingia tu madarakani nikauliza kwa nini barabara zimekwama? Nikaambiwa fedha hakuna. Nani amezuia fedha? Wakasema wizarani. Nikaenda wizarani, nikazikwamua zile fedha. Zile fedha zikafika. Tumeongeza kutoka kilomita 8 mpaka kilomita 10.3. Tumeongeza kilomita 2.3 hapa mjini. Tumeongeza taa za barabarani. Sasa hivi tunatembea usiku huku tunapiga mluzi. Hatuna wasiwasi na vibaka tena. Wanajificha wao. Ombi langu, tulinde hizi sola. Wamejitokeza vijana mafedhuli wasio na akili timamu, wanaenda kuiba zile taa, wanaenda kuiba zile solar panel. Ebu sisi kama wananchi wenye uchungu ambao tumekosa huduma hii kwa miaka mingi, Mheshimiwa Magufuli na mimi mbunge wenu na mimi pia diwani wenu wa Matogoro, tumewaletea huduma hii isihujumiwe.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea, Hamis Abdallah Ali, akizungumza na wakazi wa kata ya Matogoro, amewataka viongozi wa Chama cha Mapinduzi waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali kuhakikisha wanatenda haki kwa wananchi bila kujali itikadi za kichama.
Leo hakuna kizingizio. Mitaa yote wenye viti na wajumbe ni kutoka Chama cha Mapinduzi. Na kwa sababu mko Chama cha Mapinduzi, mmepitia CCM, msitaraji tutawaonea haya pindi tutakapojua hamtendi haki kwa wananchi.
Hii ni Ruvuma TV Online, mimi naitwa Shehani Mzaina. Asante kwa kuendelea kuitazama, usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako hapo chini katika comment.